Yes, hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharaki kama kawaida. Leo tarehe 4 Septemba mwaka 2023, kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, wametangaza nafasi za kazi. Tangazo hilo linalosema kwamba katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya wizara, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka za kiserikali za mitaa anakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 470 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Miongoni mwa ajira zilizoainishwa katika tangazo hili, ajira namba 1 ni afisa mifugo daraja la pili. Hapa kuna nafasi 65. Majukumu ya kazi yameainishwa katika tangazo hilo, utasoma mwenyewe kupitia PDF hii kama unavyoyaona hapo. Na pia sifa za muombaji kwa pamoja wanasema kuajiriwa wenye shahada ya sayansi ya wanyama, yani animal science, au sayansi ya kilimo waliobobea katika sayansi ya wanyama kutoka chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine au kutoka chuo kingine kinachotambuliwa na serikali. Na ngazi ya mshahara ni kwa kuzingatia ngazi ya mshahara ya serikali, yani TGSD. Ajira namba 2 iliyotangazwa kwenye tangazo hili ni afisa mifugo msaidizi daraja la pili, yani Livestock Field Official. Livestock Field Officer namba 2. Hapa kuna nafasi 210. Pia majukumu ya kazi hii wameainisha katika tangazo hili. Sambamba na hilo, wameweka sifa za pamoja za muombaji, ambapo wanasema kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 wenye stashahada, yani diploma NTA level 6 katika mojawapo ya fani zifuatazo: uzalishaji mifugo, uzalishaji maziwa na kuku, afya ya mifugo na uzalishaji au ukaguzi wa wanyama kutoka vyuo vya wakala wa mafunzo ya mifugo au kutoka katika chuo kingine kinachotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara katika ajira hii ni TGSC. Ajira namba 3 ni fundi sanifu wa maabara za uvuvi daraja la pili, yani Fisheries Laboratory Technician. Hapa kuna nafasi 6. Pia wameainisha majukumu ya kazi hiyo kama unavyoyaona katika PDF hii. Lakini sambamba na hilo, sifa za muombaji wanasema ni kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 wenye stashahada, yani diploma NTA level 6 katika mojawapo ya fani za chemistry, food science pamoja na technology, fisheries management and technology, fish processing laboratory technology, aquaculture, aquatic science kutoka vyuo vya wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi, yani Fisheries Education and Training Agencies FETA, au kutoka vyuo vingine vinavyotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni TGSC kama kawaida. Ajira namba 4 iliyopo kwenye tangazo hili ni afisa habari daraja la pili, Information Officer Grade 2. Hapa kuna nafasi 33 na vigezo ama majukumu ya kazi hiyo yamebainishwa hapo chini. Lakini sifa za muombaji wanasema kuajiriwa wenye shahada ya kwanza au stashahada ya juu ya uandishi wa habari kutoka vyuo vikuu vinavyotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni kwa kuzingatia mishahara ya serikali, yani TGSD. Ajira namba 5 ni msaidizi misitu daraja la pili. Hapa pia kuna nafasi 21 na sifa za muombaji ni kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 au 6 wenye astashahada, yani cheti ya misitu kutoka vyuo vinavyotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni TGSB. Ajira namba 6 ni msaidizi wa uvuvi. Hapa kuna nafasi 4. Majukumu pia yamewekwa. Sifa za muombaji ni kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 au cha 6 ambao wamepata mafunzo ya uvuvi na kutunukia astashahada ya uvuvi, yani NTA level 5 kutoka wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi Fisheries Education and Training Agencies FETA, au kutoka chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni TGSB. Ajira namba 7 ni mpishi namba 2. Hapa kuna nafasi 15. Majukumu yake yameainishwa kwenye tangazo hilo, lakini sifa za kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 waliofuzu mafunzo ya cheti yasiyopungua mwaka mmoja katika fani ya food production kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni TGSC. Ajira namba 8 ni fundi sanifu mifugo ya maji daraja la pili.
Hapa pia kuna nafasi mbili kama zimeainishwa pia majukumu yake pamoja na sifa za maombaji. Na ajira namba 9 ni mwandazi daraja la pili, yani waiters. Hapa kuna nafasi nne, pia wameainisha majukumu ya watu hawa pamoja na sifa za waombaji. Ajira namba 10 ni mtunza nyumba daraja la pili, yani housekeeper. Hapa kuna nafasi tatu. Kama kawaida, ajira namba 11 ni mhudumu wa jikoni daraja la pili, yani kitchen attendant. Hapa kuna nafasi nne. Kama kawaida wameweka majukumu pamoja na sifa za waombaji wa nafasi hizi. Ajira namba 12 ni mhifadhi wanyamapori daraja la tatu, game warden. Hapa kuna nafasi nne. Kama kawaida yao wameweka majukumu ya kazi pamoja na sifa za muombaji wa nafasi hiyo pamoja na mishahara. Ajira namba 13 ni mhifadhi wanyamapori daraja la pili. Ajira namba 14 ni msaidizi wa hesabu daraja la pili, yani accountant assistant 2, nafasi 36. Ajira namba 15 ni afisa maendeleo ya vijana daraja la pili, Youth Development Officer, nafasi moja. Pia wameweka majukumu pamoja na sifa za muombaji. Ajira namba 16 ni afisa kilimo msaidizi daraja la tatu, hapo kuna nafasi 30. Pia wameweka majukumu ya kazi pamoja na sifa za mwombaji. Ajira namba 17 ni katibu wa kamati daraja la pili, yani committee clerk. Hapa kuna nafasi 10, majukumu yameainishwa pamoja na sifa za mwombaji. Ajira namba 18 ni dobi daraja la pili, wafuaji nguo hao. Hapa pia wameainisha sifa za mwombaji pamoja na majukumu yake. Ajira namba 19 ni daktari wa mifugo daraja la pili, wameainisha sifa za mwombaji, majukumu yake pamoja na ngazi ya mshahara atakaopata. Namba 20 ni afisa maendeleo ya jamii msaidizi daraja la pili, yani Assistant Community Development Officer. Hapo kuna nafasi mbili. Lakini mwisho kabisa wakaainisha masharti ya jumla. Miongoni mwa masharti ya jumla hayo wanasema kwamba namba 1, waombaji wote wawe ni raia wa Tanzania na wenye umri usiozidi miaka 45, usiopungua kwa wale isipokuwa kwa wale tu walioko kazini serikalini. Namba 2, waombaji wenye ulemavu wanahamasishwa kutuma maombi na wanapaswa kuainisha kwenye mfumo wa kuomba ajira ulemavu walionao kwa ajili ya taarifa kwa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Namba 3, waombaji wote waambatanishe cheti cha kuzaliwa. Namba 4, waombaji ambao tayari ni watumishi wa umma na wamejipatia sifa za kuingia katika kada tofauti na walizonazo wapitishe barua zao za maombi nafasi za kazi kwa waajiri wao na waajiri wao wajiridhishe ipasavyo. Namba 5, waombaji waambatanishe maelezo binafsi yanayojitosheleza, yani detailed CV, yenye anwani na namba za simu za kuaminika pamoja na majina ya wadhamini wao, yani referees watatu wa kuaminika. Namba 6, maombi yote yaambatane na vyeti vya taaluma, maelezo, nakala za vyeti vilivyoambatanishwa na vilivyothibitishwa na mwanasheria au wakili, ambayo ni vyeti vya kidato cha 4 na kidato cha 6 kwa wale waliofika kiwango hicho, na vyeti vya kuhitimu mafunzo mbalimbali kwa kuzingatia sifa za kazi husika, yaani postgraduate degree au advanced diploma au diploma au certificate, cheti cha mtihani wa kidato cha 4 au cha 6, computer certificate, vyeti vya kitaaluma yani professional certificate from respective boards. Namba 7, testimonials au professional result, statement of result, hati matokeo za kidato cha 4 na kidato cha 6, yani form 4 and form 6 result slip havitakubaliwa. Namba 7, waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika, yani TCU, NECTA na NACTE. Namba 9, waombaji waliostaafishwa katika utumishi wa umma hawaruhusiwi kuomba isipokuwa kama wana kibali cha katibu mkuu kiongozi. Namba 10, waombaji kazi ambao tayari ni waajiliwa katika nafasi za kuingilia walioko katika utumishi wa umma wasiombe na wanatakiwa kuzingatia maelekezo yaliyopo katika waraka wa CAC 45/257/01/D/140 wa tarehe 30 Novemba 2010. Namba 11, uwasilishaji wa taarifa na sifa za kughushi, wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Namba 12, mwisho wa kutuma maombi ya kazi ni tarehe 10 Septemba mwaka 2023. Kumbuka Barua yako ya maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vyako vya elimu. Anwani ya barua hiyo ielekezwe kwenda kwa Katibu, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, sanduku la posta 2320 Dodoma. Maombi yote yatumwe katika mfumo wa kielektroniki wa ajira, yani recruitment portal, kupitia anwani ifuatayo www.portal.ajira.go.tz. Anwani hii pia inapatikana kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira kwa kuingia sehemu iliyoandikwa recruitment portal. Maombi yatakayowasilishwa nje ya utaratibu ulioainishwa katika tangazo hili hayatafikiriwa. Tangazo hili limetolewa na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Naomba kuwasilisha. Hii ni channel ya Teacher Sharaki, endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa.